Kwingineko, bomoa bomoa ya nyumba zilizoko chini ya mita 30 kutoka mto Mathare katika eneo la Kiamaiko bado unaendelea kwa wiki moja sasa, huku ukiendelea katika mitaa mingine kama vile Salem ambayo iliyoko kata ndogo ya Makadara. Imekuwa ni hali ya dhiki na mahangaiko kwa waathiriwa wa mafuriko katika mitaa hiyo ambayo wameachwa bila makazi, wengi wao wakiishia kuishi kambini. Mwanahabari Vera Moraa amerejea kutoka mtaa wa Mathare ambako alishuhudia bomoa bomoa hiyo.
Kwa hofu, wenyeji wa mtaa wa Mathare Kiamaiko wamekuwa wakishuhudia ubomoaji uliokuwa unatekelezwa na matingatinga ya shirika la huduma ya vijana kwa taifa NYS, huku maafisa wa polisi wakitoa ulinzi mkali. Awali kulikuwa na minongono kuwa watu kadhaa huenda walikuwa wamekwama kwenye jengo hili, ila tulipowasili mahala hapa, wenyeji walituhakikishia kuwa ni vijana waliotaka kuchukua vyuma vikuukuu na mabati ndio waliingia kwenye jengo hili, ila hakuna aliyeumia. Wamiliki wa nyumba na vibanda wote walishuhudia hasara, kila aliye chini ya mita 30 kutoka ukingo wa mto Mathare. Wiki chache zilizopita, taifa lilipokuwa likishuhudia mvua kubwa, mto huu ulifurika na kugharimu maisha ya watu zaidi ya 10. Kwingineko, eneo la Salem, mtaa wa Makadara hapa Nairobi, ubomoaji uliendelea na wengi waliachwa wakihangaika. Kila mmoja alijaribu kuokoa vilivyo vyake kabla tingatinga halijafika. Watoto wakiwa kwenye harakati za kumaliza kutia kitu mdomoni, kustiri njaa, wasijue watakula lini tena. Wakazi wameishtumu serikali vikali, kwani kulingana nao hakuna notisi walipokea.
Hawa watu wamekuja kutubomolea kama hatuko ready. Vitu zetu zimeharibiwa pale. Hata sina mahali pa kulala, watoto wangu ni hawa. Niko na watoto watano, wengine hata wawili sijui mahali wako.
Sina namna, vyombo zangu ziko pale, vyombo zangu nimeweka pale kwa nyumba ya mawe. Sina mahali penye nitaenda, kama leo nitakesha tu hapa nikingojea vitu zangu.
Baadhi ya wenyeji ambao hawakutaka kuonekana kwenye kamera walalamika kuhusu mapendeleo yaliyojitokeza, kwani kuna jengo lingine halikubomolewa licha ya kuwa chini ya mita 30 kutoka mto Nairobi. Wenyeji wa maeneo kama vile Maringo, Makadara na Kiambio ndani ya Kamkunji na maeneo kadhaa ya Embakasi Magharibi wataathirika na ubomoaji huu. Vera Moraa, KTN News, Nairobi.
Na huku hayo yakijiri hapa Nairobi, baadhi ya wanafunzi ni miongoni